Lillahi rabbil alamin wala akibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ahbabi wa ahbaba Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, siku yetu tuliokuwa tukiisubiri kwa hamu imefika, alhamdulillah. Ndugu zetu Said Arif pamoja na msafara wake umefika, na watu walikuwa wana hamu kutoka Ijumaa hapa wakitangaziana kwamba siku itafika lini, lakini leo imefika alhamdulillah. Na safari hii tunaye ndugu yetu alioambatana na Ustadh Arif, Ustadh Ahmad, ambaye kwamba katika wanafunzi wa Ustadh Fadhil. Basi inshallah tutapendelea yeye afungue majalis kama haya kheri kwa ishara ya shekhe lake Said Arif, alafu mwenyewe majali Said Arif atamaliza inshallah. Hapa ni kwake kama ada kutoka wakati wa mzee wake, na alhamdulillah takriban mpaka leo mambo yenda vile vile kama mzee alivyoyawacha, na Mwenyezi Mungu awape afya, awape nguvu zaidi, na Mwenyezi Mungu ampe afya mudiri wetu Said Mu'taman. Mwaka huu hatunaye kwa sababu ya hali yake, kwa hivyo inshallah tumuombe dua Mwenyezi Mungu ampe afya inshallah. Said Ahmad, tafadhali mashukura inshallah. Na mzee wetu kipenzi chetu Abu Allama, baba yetu, rafiki yetu, mshauri wetu, kwa mara ya kwanza, huu ndo mwaka wake wa kwanza kumkosa. Yeye ndo alioanza safari hii na mzee Said Muhammad Albiz. Baada ya mzee kufa, yeye akashikilia na watoto wake. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amempenda zaidi kushinda sisi tunavyompenda. Allah Subhanahu wa Ta'ala amempenda zaidi Abu Allama, ndo akamchukua. Basi Mwenyezi Mungu amrehemu mzee wetu inshallah, atupe na sisi baraka zake ya Rabbil Alamin.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Said Ahmed, tafadhali mashkura.
Alhamdulillah wassalatu wassalam ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu wa Ta'ala fi ula ameweza kutuneemesha kwa neema mbalimbali na neema nyingi zisodhibitika na zisizohesabika. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Tukataka kujaribu kuhisabu na kuweza kuziandika neema za Allah ambazo ametuneemesha, hatuwezi kuzidhibiti. Lakini mwanadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia na tabia kuwa na sifa kwamba yeye ni kafuran, ni mwenye kukanusha mno neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutozitambua neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Neema kubwa kama hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, neema kubwa kama hii ya mwezi wa Saumu, mwezi wenye fadhila na mwezi wenye khairat, na mwezi ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweza kututunuku sisi ummati Muhammad, ambapo ndani ya mwezi kama huu akatufungulia milango ya pepo, ndani ya mwezi kama huu akatufungia milango ya moto, ndani ya mwezi kama huu ikawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituacha shingo huri na moto. Hii ni neema kubwa ikiwa tumeafikiwa kuweza kufika katika mwezi mtukufu kama huu. Lakini wapi? Je, sisi twautambua mwezi kama huu au twauthamini mwezi kama huu? Ikiwa leo ndio usiku wa kumaliza kumi la kwanza, licha ya kuwa hujasahau, waona ni kama jana umekaa wasubiri tifqadhi ya kutangazia mwezi. Masiku yanavyotukata na masiku yanavyotembea, lakini sisi tumeghafilika.
Analhu wa ayyamuna tadhhabu wa nal'abu wad-dahru la yal'abu. Sisi tumekaa twapumbaa na machezo, tumekaa twapumbaa na mapumbao mbalimbali ya kidunia. Wa ayyamuna tadhhabu, masiku yaenda, masiku yapita, masiku yamalizika na umri wasonga, umri wamalizika. Kila siku ukiongeza siku huwa huongezi miaka, wapunguza umri wako. Mwanadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba kupanda umri kwake ndio kumalizika umri. Kwa kadri unavyosonga, ikiwa una miaka 20 na umeandikiwa uishi miaka 50, sio kuwa umekuwa mkubwa ukiingia 21, la, huwa ndio wasonga kuwa mdogo. Kwa ndugu Muislamu, twaiona Ramadhani yaenda, kumi la rahma ambalo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia ya kuwa mwanzo wake ni rahma na katikati yake ni maghfira na mwisho wake ni itqun minan nar. Kumi la rahma twalimaliza. Lazima tujiulize, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Ka leo usiku ambao kwamba ndio usiku wakamilisha wa kumi la kwanza, kaa ujiulize, kaa ujadiliane na nafsi yako, kaa ujadiliane na moyo wako, nimefanya nini katika kumi hili? Je, nimehitimisha Qur'an? Je, kumi hili nimefanya qiyamul layl? Je, kumi hili nimetoa sadaka? Je, kumi hili nimefanya khairati zote? Kaa ujiulize wewe mwenyewe. Bali linsanu ala nafsihi basira. Kila mmoja ajijua hapa, kila mmoja ajifahamu, kila mmoja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa akili. Alam naj'al lahu aynayn wa lisanan wa shafatain wa hadainahu an-najdain. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuonesha njia zote, ni wewe mwenyewe ukitaka ufuate njia ya haki au ughafilike uingie katika njia ya nini? Ya batil, wal iyadhu billah. Iwe Ramadhani itamalizika na wewe hauna lolote ila ni njaa na kiu ambazo kwamba umeishi nazo kwa muda wa siku 29 au 30. Jambo la kusikitisha Waislamu, imekuwa Ramadhan kwetu sisi twaishi na Ramadhani kama ada, twaishi na Ramadhani kama culture tu katika Uislamu. Hatuishi na Ramadhan kuwa ni ibada tukufu, hatuishi na Ramadhan ya kuwa ni mwezi ambao ndani yake kuna kila aina ya masomo, kuna kila aina ya mafundisho twafaa tujifundishe ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kilio kikubwa ni kwamba Ramadhani yaenda kuisha. Namna gani haya masiku yaliyobakia tutaweza kukava, tutaweza kufanya, tutaweza kujitahidi ili yasitupite kama yalivyotupita au zilizotupita hizi siku 10 ambazo kwamba zimetangulia. Masiku tena yaenda haya ni masiku ambayo kwamba ndani yake pana mambo makubwa ambayo kwamba yapo katika Uislamu yalotokea, ikiwa tukikumbuka hasa siku ya kesho ndio siku ambao Uislamu umempoteza kiungo kikubwa ndani ya Uislamu, mtu ambaye kwamba yeye ana nafasi kubwa na pati kubwa aloicheza katika Uislamu mpaka kufikia wewe hapa, naye ni mama yetu As-Sayyida Khadija al-Kubra binti Khuwailid. Sayyida Khadija huyu ni mtu ambaye kwamba afaa kuigizwa na kusomeshwa ndani ya majumba yetu. Namna gani ataishi Sayyida Khadija ndani ya nyumba zetu? Twatakiwa tumsomeshe, twatakiwa tumsome, twatakiwa kwenye majumba yetu watu waishi na Khadija ndani ya nyumba. Mwanamke ambaye alifanya tadhhiya, alojitoa muhanga kwa ajili ya Uislamu, alopoteza kila kitu chake kwa ajili ya Uislamu, aloacha kila mali yake yote kwa ajili ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Unapomsikia Sayyida Khadija usione tu ya kuwa alikuwa ni mke wa Mtume. La, Sayyida Khadija alikuwa ni katika wafanyi biashara wakubwa wa Kikureshi ndani ya Makka. Alikuwa ni mwanamke akitambulikana ndani ya Makka kwa kuwa ni mfanyibiashara na ni mtu ana pesa. Makureshi wakitukua mikopo kwake wa kufanyia biashara, watu wa kisawasawa wakija kushirikiana na yeye katika biashara zao ili wazikuze biashara zao kupitia mali ya Sayyida Khadija. Lakini aliyafanyaje mali haya baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuwa amemuoa kabla ya Uislamu haujakuja, Mtume hajatumilizwa? Baada ya kutumilizwa Mtume sallallahu alaihi wasallama na vikwazo vote ambavyo kwamba Waislamu walipata, Sayyida Khadija hakutoka na Mtume. Hakusema Muhammad, hapa ilipofika basi mimi acha niangalie biashara zangu, acha niangalie mali yangu, acha niangalie. La, alitoa mali yake, alijitolea kwa hali na mali na nafsi kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Huyu ni mwanamke waweza kumuingiza kwa neno, bal zaidi ya neno ya Abul Atahia Abu Al-Mutanabbi alipokuwa anamfanyia mirthat Saifu Daula mke wake, akisema law kunna an-nisa'u kama faqadna lafuddilat an-nisa'u 'ala ar-rijali, lau ingekuwa wanawake wote ni kama huyu, basi ingekuwa wanawake ni bora kuliko wanaume. Ingekuwa wanawake ni bora kuliko wanaume kwa kazi ambazo kwamba ameweza kuzifanya Sayyida Khadija na fadhila ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempatia kwa ajili ya kumtumikia mtume na kwa ajili ya kuutumikia nini? Uislamu. Fala ta'nithu lismi shamsi aibun wala tadhkiru fakhrun lilhilali. Wewe si fakhri ya kuwa ni mwanamume, fakhri yako inakuja kwa kazi yako, fakhri yako inakuja kwa utumishi wako mbele ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallama na Uislamu kwa jumla. Asayida Khadija akautumikia Uislamu, Asayida Khadija akamlinda Mtume, Asayida Khadija akamuhifadhi Mtume, Asayida Khadija akamuenzi Mtume, Asayida Khadija akawa yeye kubwa lake ni Mtume sallallahu alaihi wasallama. Anapoudhiwa nje, anapopigwa vita nje, anapotukanwa nje, akija nyumbani akuta mwanamke ambaye kwamba ametukua makamu ya wengi, ametukua makamu ya wanaume ambao kwamba labda lau watakusanywa wasingeweza kuchukua makamu ya Sayyida Khadija katika kumtetea Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa amepewa wahi, akija kwa Sayyida Khadija nyumbani na huku Mtume ababaika, alimpa amri Sayyida Khadija kwa dhamiri ya jamii ya wanaume, anamwambia zammiluni zammiluni. Kwa kuwa Nana Khadija ana nafasi kubwa ambao kwamba lau hata wanaume wakakusanywa ilikuwa ni ngumu kufanya kazi ambao alikuwa akifanya Sayyida Khadija. Hili ni funzo tuchukue sisi, namna gani twafaa kuutumikia Uislamu, namna gani twafaa kuutetea Uislamu, namna gani twafaa kumwenzi Mtume, namna gani twafaa kumlinda Mtume, namna gani twafaa kumtetea Mtume sallallahu alaihi wasallama. Angalia malipo ya Sayyida Khadija. Tukimalizia, Sayyida Khadija katika malipo makubwa aliyoyapata, kwanza ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku Mtume amekaa, mara Sayyidina Jibril aingia nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, awambia ya Rasulullah, hadhihi Khadija. Khadija uko jikoni, awambia Khadija huyu anakujia wewe biinain, anakujia na tombo ambacho kwamba kina mchuzi au kina chakula au chochote, lakini fa idha hiya atatka, atakapokuja faqra alaiha min rabbiha salam, msalimie, mwambie Mola wake amsalimu. Mwenyezi Mungu amenituma nije nikuambie umsalimie nani?
Khadija, na unisalimie na mimi. Baada ya salamu, wabashirha, umbashirie bibaitin, na nyumba ambayo kwamba itakuwa peponi, min qasab la dhiqa fiha wala nasab, nyumba ambayo kwamba haitokuwa na dhiki, nyumba ambayo kwamba ni mzuri, nyumba ambayo kwamba hakutokuwa na mayoe mayoe. Yote ni nini? Ni ile kazi yake aloifanya, jaza yake hapa hapa duniani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempatia. Mfano wa pili, Saida Khadija ni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa utakapomtumikia Mtume, utakapotumikia Uislamu, Uislamu hautokusahau, Mtume hatokusahau, Allah Subhanahu wa Ta'ala hatokusahau. Baada ya kufa Saida Khadija kwa muda wa miaka 10, kwa muda wa miaka 10 baada ya kufa Khadija, kwa miaka 10 Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama aingia ndani ya Makka kwenye fathu Makka, ambapo kwamba fathu Makka yenyewe pia imepatikana katika mwezi wa nini? Wa Ramadhan. Mtume aingia Makka, hakuenda kushukia Al-Kaaba, hakuenda nyumbani kwao kushukia kwa la, aliwaambia masahaba, insibu li khaymatan inda qabri Khadija, kanijengeeni khema kwenye kaburi la nani? La Sayyida Khadija, mukanijengee kwa Sayyida Khadija, kwa sababu stage ya kwanza mimi kuingia nataka kwanza nishukie kwa nani? Kwa mtu ambaye kwamba ndio masdar ya Uislamu, mwanamke ambaye kwamba ndiye mamba na ndiye alikuwa mwenye nguvu katika kuutumikia nini? Uislamu. Hapa leo tulipofika kwenye Fathu Makkah, sababu kubwa yatokamana na huyu Khadija. Kwa kuwa amefanya kazi, leo hatuwezi kumsahau, lazima tupite kwake, kisha ndio tuingie Makka kwa umoja wetu, tuingie paka kwenye nini? Al-Kaaba kwa umoja wetu. Kwa jeshi lote lilitumwa, walioingia kwa juu kina Saidina Khalid ibn al-Walid na walioingia kwa chini, lakini wote wakutana wapi? Al-Ma'la Al-Hajun, kwa Sayyida Khadija al-Kubra. Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ashukia hapo kukumbuka fadhila na wema aliofanya Sayyida Khadija katika kumtumikia Mwenyezi Mungu na mtume wake na dini ya Kiislamu ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Mafundisho tunayotaka hapa sisi ni tuigize kama Khadija alivyotumikia Uislamu kwa hali yake na mali yake na kila kitu chake, na wewe usibaki nyuma, utumikie Uislamu, itumikie dini yako, tumtumikie mtume wako sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Insha Allah, mimi nimetabaruku. Wassalamu alaykum wal afwa minkum. Hapa tutaongezewa mengi na kustafidi mengi kutoka kwa shekhe letu Maulana Said Saleh Al-Arif Al-Bidh. Mwenyezi Mungu atuhifadhie na muimarishe kwa afya na uzima inshallah, tuzidi kustafidi kwake.